Lakini kwa upande huu meli wala sio zetu, ila sisi tumezisajili. Lakini baada ya kusajili, biashara wanayokwenda kufanya huko na kwamba wameshajaza fomu za kukubali kwamba hawatahusika na biashara hizi, wanaoyafanya huko sio, hayahusiki na Tanzania. Ila Tanzania inachafuka kwamba bendera yake ndio inapeperushwa kwenye hizo meli, na lazima tujibu kwa sheria za kimataifa. Kwa ndugu zangu, kama nilivyosema, Tanzania sasa tunataka kuchukua hatua za dhati kabisa kuangalia chanzo kama ilivyoulizwa, lakini kuondosha dosari zote ambazo tunaziona labda zinasababisha mambo haya kutokea. Kuna fomu ambayo anayesajili anajaza. Lakini mbali ya kujaza fomu hizo, huwa tunafanya uhakiki pia kupitia mitandao mingine mikubwa mitatu inayotumika duniani kote kupata historia ya meli, na mitandao hiyo ni Fleet Moon ya kwanza, wa pili ni Maritime Traffic na watatu ni Maritime Connector. Tunatumia mitandao hiyo kujua uwasili na historia ya meli toka ilipoundwa mpaka kuja hapa Tanzania kuomba usajili. Lakini baada ya yote hayo kupita, huwa tunataka kujiridhisha sasa na maelezo ya taarifa zilizopatikana, na baada ya kupata maelezo yote hayo ndio maamuzi ya kusajili au kutosajili yanachukuliwa. Sasa ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa taratibu za mkataba wa kimataifa wa kupambana na usafirishaji wa dawa za kulevya wa mwaka 1988 na azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la 1970, lakini pia 2011, nchi zilizosajili meli zinazokamatwa hutakiwa kutoa kibali kwa walinzi wa mwambao kule ambako meli imekamatwa, kutoa kibali walinzi wale waingie kwenye meli na wafanye upekuzi. Sasa kwa meli hizi zilizokamatwa, mara moja Tanzania tulitoa ruhusa hiyo. Walinzi wa mwambao wa meli kule Marekani ile iliyokamatwa na madawa ya kulevya waliingia na kufanya upekuzi. Lakini hata ile iliyokamatwa kwenye mwambao wa bahari ya Ugiriki nao tuliwapa ruhusa wakaingia wakafanya upekuzi. Taarifa za upekuzi sasa ndio zinatuambia wamekuta nini na nini na nini. Sasa baada ya kupata taarifa hizo, hatua za haraka zilizochukuliwa na nchi yetu ni kufuta usajili wa meli hizo, kuzitoa kabisa kwenye mamlaka yetu na kuwataka wateremshe bendera yetu wanayoipeperusha ili wakabiliane na hatua zinazofuata za kimataifa. Ndugu zangu, Tanzania vile vile ni mwanachama mkataba wa kimataifa wa kupiga vita usafirishaji wa dawa haramu za kulevya, lakini pia ni mwanachama wa lile tamko la kimataifa usafirishaji haramu wa silaha. Kwa maana hiyo, sheria zetu Tanzania pia tumejidhatiti na tumejiweka katika mwelekeo huo kwamba sheria zetu nazo zinakataza kufanya biashara madawa kulevya, lakini tunakataza pia kusafirisha silaha kwa njia haramu.